Asante Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishiye mahali palipoinuka juu mbinguni. Ulinzi wako na upendo wako maishani mwetu umekuwa wa thamani, na ndiyo maana umetulinda na kutuachia nafasi ya kuwa salama mpaka siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Tulianza mwaka ukaisha, na sasa tumeanza mwaka mwingine. Si kwamba sisi ni wenye nguvu na akili, bali ni wema na upendo wako uliofanya kazi juu ya maisha yetu. Kuna wengi waliopita ambao hatuwaoni tena, mwaka ulipoisha nao wakaisha. Kusema kweli, umetutendea mema Baba mwema. Katika wakati huu, tizama, twahitaji kutafakari mausia yako na neno lako. Kaa na wana na binti zako wote, ukawajalie moyo wa upendo, na neno hili tunalokwenda kujifunza likatie nguvu na ujasiri kwa waliokata tamaa, na hata wale waliosonga mbele wakapate nguvu ya kusonga mbele zaidi. Tunaomba kwa jina la Yesu, ndilo ombi langu, amina. Huhali gani ndugu mtazamaji pendwa wa chaneli yetu? Siku ya leo ni siku ya tarehe 1 mwaka 2026. Mungu amekulinda, Mungu amenilinda na ametuwezesha kuona mwaka mwingine tena tukiwa wazima. Tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kumrudishia sifa na shukurani, na jina lake litukuzwe. Wakati huu tunataka kujifunza somo fupi ambalo ndani yake kuna mafundisho ambayo yanaweza kutujenga na kutufanya kuwa watu wajasiri, na kwa yule aliyehisi kukata tamaa na yule aliyehisi kuvunjika moyo, yule aliyedhani ya kwamba amefika mwisho, basi anayo nafasi ya kutambua ya kwamba muda umewadia wa yeye kuinuka na kuanza upya. Naam, unapaswa kufanya jambo la ungwana tunapoendelea hapa kwa kusubscribe chaneli hii, pia uweke pale kwenye alama ya kengele, kisha utazidi kupata masomo mengi kutoka kwenye chaneli hii. Na mwaka 2026 ninawaahidi na tunawaahidi mengi ya kwamba mtapata mengi, mtajifunza mengi, na wale waliosumbuka na maradhi pia watapata tiba kwa njia rahisi bila kutozwa gharama yoyote, maana Kristo alikwisha kulipa deni na ni jukumu lako kuamini na kupokea baraka zake. Kwa siku ya leo tunahitaji kuangalia fundisho fupi ambalo linasema ya kwamba Mungu anapokutoa hatua ya chini na kukupeleka hatua ya juu, kuna wakati unaweza ukahisi ya kwamba amekuacha. Unaweza kudhani umebaki peke yako. Kwa nini somo letu liseme hivi? Mungu anapokutoa chini na kukupeleka hatua nyingine, unaweza kuhisi ya kwamba umebaki peke yako. Ni kwa sababu mara zote kabla haijaja heshima, kabla Mungu hajaruhusu mtu apate heshima, kwanza anaruhusu huyo mtu anyenyekeshwe, yaani akunyenyekeshe, unyenyekee chini, akushushe chini, ili ukishanyenyekea kiburi chote kikaisha, ndipo akuinue na kukutoa katika hali ya chini. Yaani Mungu anakutoa katika kiburi chako, anakupandisha katika mahali palipo pazuri, na kukufanya hivyo ni kukunyenyekesha kwanza. Na kila wakati watu wanaponyenyekeshwa na Mungu, wanapowekwa chini ili Mungu awapandishe juu, wanahisi Mungu amewaacha. Na watu wengi wanapoteza matumaini nyakati kama hizo, na wengine wanaacha kumfata Mungu, wengine wanarudi na kupotea, na wengine wanapoteza mwelekeo na kujikuta wamekwisha kwenda mbali na kuelekea kutafuta miungu mingine isiyoweza kuokoa. Sasa unapaswa kutafakari na kujifunza kwa umakini. Tunapojifunza katika historia ya Musa, mtu wa Mungu ambaye tunasoma habari zake ndani ya Biblia. Huyu Mungu alimteua tangu alipozaliwa ya kwamba yeye ndiye atakaye kuwainua Waisraeli na kuwatoa katika nchi ya utumwa.
Lakini kuna wakati Musa alipolitambua hilo, kama wewe hapo mtazamaji, kuna wakati unaweza ukatambua kwamba Mungu amekuteua, amekuchagua na kuna mibaraka tele aliyoiweka mbele yako, na kwa sababu hiyo unajikuta kwenye wakati fulani unapotaka kuwa na kiburi, majivuno yanataka kuinuka. Kwa sababu Mungu anakupenda na kwa sababu ameweka jambo la hekima ndani yako, kwa sababu ameweka jambo kubwa ndani yako, ili uweze kufikia hayo mafanikio mema ambayo Mungu alipanga kwa ajili yako, anafanya njia ya kukushusha chini, anafanya njia ya kukunyenyekesha chini, ili kwamba upate kuwa na unyenyekevu. Maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali, maandiko anasema kwamba kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kabla mtu hajapewa heshima, unachotangulia kwanza ni unyenyekevu na kujishusha chini. Ndiyo maana Mungu anafanya hivyo. Kabla hajakupa heshima, lazima akunyenyekeshe chini, akupatie nafasi ya wewe kujitafakari upya na kuacha kuwadharau wengine. Hapo ndipo utakapoweza kupata kibali chake na hapo ndipo utakapoweza kukubaliwa na Mungu. Kitabu ni cha Kutoka sura ya 2 mstari wake wa 11. Maandiko haya yanasema, yanatuonyesha jinsi ambavyo Musa baada ya kutambua ya kwamba yeye ni Mwisraeli, maana alifundishwa hayo tangu akiwa utotoni, akiwa mdogo, na alitambua ya kwamba yeye ndiye Mungu alimteua kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Lakini Musa alitafuta kufanya hiyo kazi kwa nguvu zake yeye mwenyewe, alitafuta kufanya hiyo kazi kwa uwezo wake, na hivyo Mungu alitengeneza njia ili kumnyenyekesha Musa na kumfanya kuwa mnyenyekevu na mtiifu kwake, ili aweze kumtumia ipasavyo kuwaokoa wana wa Israeli, kuwatoa katika nyumba ya utumwa. Kutoka sura ya 2 mstari wake wa 11 tutasoma mstari huo unasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kwenda kwa ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakajaza birika maji, wapate kuwanywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Ukisoma katika kitabu hiki cha Kutoka sura yake ya 2 mstari kuanzia wa 11, maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo Musa alivyofanya kazi hiyo. Alidhani kwamba anaweza kuokoa Waisraeli kwa nguvu zake na kwa uwezo wake yeye mwenyewe, lakini Mungu alitengeneza njia ili Musa apate kunyenyekeshwa, Musa apate kushushwa chini kwanza, ili Mungu atakapompandisha juu hawe chombo kiteule mikononi mwake. Na fundisho letu linavyosema kwamba wakati Mungu anapokuinua kutoa chini, unaweza ukahisi ya kwamba amekuacha, lakini ni njia nzuri, ni nafasi njema anayotumia Mungu ili kukufikisha katika viwango vingine. Musa alipokuwa mtu mzima, maandiko yanatuonyesha kwamba alitamani kuwaokoa Waisraeli kutoka katika mikono ya watesi wao, kiasi kwamba alianza kazi ya kuanza kuwasaidia pindi walipokuwa wakionewa, mpaka akafikia hatua ya kumuua Mmisri mmoja. Lakini maandiko yanaonyesha ya kwamba Wakati Musa alipofanya hivyo, kumbe ilikuwa ni njia mojawapo la Mungu kumsaidia Musa na kumtengeneza ili aweze kufaa kwa ajili ya kazi yake. Baada ya taarifa zile kusambaa kwamba Musa amemuua Mumisri mmoja, maandiko yanasema ya kwamba Musa alikimbia mbele ya Farao akaenda huko katika nchi ya Midian, akakaa huko, na kilichofuata Musa akawa mchungaji wa kondoo wa yule kuhani wa Midian. Mlawi huyu mtu huyu kuhani wa Midian akawa ndiye bosi wa Musa. Musa akaanza kushindana na kondoo porini, akaanza kushindana na wanyama, akiwasaidia kondoo walionyong'onyea, akiwainua kondoo waliokata tamaa, akiwatia nguvu. Ni njia aliyokuwa ameiandaa Mungu kumtengeneza Musa ili haweze kufaa na kuwa chombo kiteule kinachofaa mikononi mwa Mungu. Alitaka kumtengeneza Musa, na ndio maana akaruhusu Musa kumuua yule Mmisri na Musa kukimbia mbele za Farao, japo alikuwa ni mtu aliyeteuliwa na mbingu kwa ajili ya kuokoa Waisraeli kuwatoa katika nchi ya Misri. Ni Mungu alitaka kuufundisha Musa unyenyekevu. Kitabu kinasema hivi: unyenyekevu na kicho lazima vionekane kwa wale wanaomkaribia Mungu. Kwa jina la Yesu tunaweza kwenda mbele zake juu ya ujasiri, lakini hatutakiwi kumkaribia kwa majivuno. Kumkaribia Mungu kwa majivuno hakutakiwi, na kwa sababu hiyo Mungu aliruhusu Musa apate kutengenezwa. Sasa sikiliza nikwambie machache ambayo yanaweza yakakutia nguvu na kukufanya wewe kuwa mtu wa maana katika ulimwengu wa leo. Kuna wakati umepita katika magumu, kuna wakati umepita katika changamoto, lakini tafakari maisha yako na siku zilizopita nyuma. Yamkini kuna nyakati fulani uliwahi kufurahi, kuna nyakati fulani uliwahi kuona mema, kuna nyakati fulani uliwahi kuona ya kwamba kila kitu kinawezekana, na hivyo ndani ya moyo wako kukajawa na hali ya kujitosheleza. Mungu alipoliona jambo hilo akatamani kukutengeneza, na ndio maana akakushusha chini ili apate kukuinua juu tena. Mtazamaji, Mungu ana njia nyingi za kuwasaidia watu. Mungu ana njia nyingi za kuwasaidia watoto wake, hasa pindi anapowatakia mema, lakini wao wanapotanguliza kiburi na kujiona kuwa ni watu wenye maana. Ukijifunza katika habari za Petro, huyu Petro, maandiko yanaonyesha ya kwamba siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu wakiwa wametangulia, Yesu amebaki ng'ambo, wao wapo katikati ya bahari. Ilianza kutokea dhoruba kali, mawimbi makali yakaanza kupiga mtumbwi ule, mashua yao yakawa katika hatari ya kuzama. Lakini mara maandiko yanaonyesha ya kwamba ndipo walipoona kitu kinatembea juu ya maji, nao kwa kuishi vingine walizani ya kwamba ni pepo. Lakini ndipo Yesu alipopaza sauti yake na kusema ya kwamba msiogope, ni mimi. Maandiko yanasema hivi, wakati huo Petro aliposikia Kristo akisema ya kwamba msiogope, ni mimi, Petro alisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niruhusu na mimi nije nikiwa ninatembea juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akachukua miguu yake, mguu wa kwanza juu ya maji, mguu wa pili akaona kama vile amesimama juu ya mwamba, akaanza kutembea huku macho yake akiwa ameelekeza kwa Yesu. Maandiko yanasema kwamba alisafiri juu ya maji yale, lakini katikati, kabla hajafika kwa Yesu ili amshike Yesu mkono na Yesu ashike mikono yake, maandiko yanasema ya kwamba Petro aligeuka nyuma na kuwatazama wale waliopo nyuma kwenye mashua. Moyo wa Petro ulijawa na kiburi. Kwa dakika chache akamsahau Kristo, akasahau kwamba ule uwezo aliyokuwa nao juu ya maji wa kutembea juu ya maji haukuwa wa kwake. Kiburi kikajaa ndani yake, maji ya kiburi yakajaa ndani ya Petro. Mara baada hiyo, maandiko yanasema kwamba akaanza kuzama, akaanza kuzama ndani ya maji. Ndipo Petro alipogundua ya kwamba he, kumbe ninazama. Maandiko yanasema ya kwamba akalia, he Bwana niokoe, na angamia. Yesu akanyosha mikono yake akamwokoa na kumtoa katika maji yale.
Kwa njia hiyo, Petro alipotoka ndani ya maji hayo, ndani yake ile moyo wa kujitumaini, moyo wa kujitukuza na kuwaona wenzake kuwa si kitu ulibadilika. Hali ikawa tofauti, kiburi kiliondoshwa, majivuno yakashushwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi siku zote wakati anapohitaji kukuinua. Huyu Petro baada ya kunyenyekeshwa kwa namna hiyo, na nikukumbushe kwa nini Mungu alihitaji kumnyenyekesha Petro. Hilo ni jambo la msingi na la kuzingatia sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati Yesu alipowaambia wanafunzi wake wote na Petro akiwepo ya kwamba muda mfupi ujao ninyi nyote mtakimbia, kwa maana imeandikwa kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Petro alisimama kwa ujasiri akisema ya kwamba Bwana, wajapo kunguwazo wote, mimi sitakuacha. Gerezani tutaenda pamoja, na hata kama nikufa niko tayari kufa. Yesu alimwangalia akamwambia kwamba Petro, shetani amewataka ili awapepete kama vile ngano katika ungo, lakini nimekuombea wewe, utakapoongoka uwaimarishe na ndugu zako. Lakini lile neno Petro hakulielewa vizuri. Petro hakulifikiria kwa undani, bali aliendelea kushupaza shingo, akaendelea kuzani ya kwamba naweza. Jaribu lilipokuja, Petro halianguka. Ndiyo maana tunasoma kwamba Petro akamkana Bwana wake mara tatu kabla jogoo halijawika. Mara ya kwanza anaulizwa, hey, na huyu hapa naonekana naye nilimwona naye kule kwenye bustani. Petro akasema kwamba hamna, mimi sijui huyo mtu nayemsema. Muda mwingine akaulizwa kwamba Petro, lakini hata kuongea kwako unaonekana kama ni mmoja wao. Akasema kwamba sijui, sijui kabisa unalolisema. Mara ya tatu Petro akasema kwamba sijui ulisemalo, kwa kulahani na kukemea. Kwa sababu ya yote hayo yaliyokuwa ndani ya moyo wa Petro, moyo wa kujiona kwamba hanaweza na kujisahau, na kwa sababu Mungu alikuwa hana kusudi na Petro na alihitaji kwamba ampatie kazi. Maana tukisoma kwenye kitabu cha Yohana maandiko yanaonyesha ya kwamba wakati Kristo alipokuwa amekwisha kufufuka, alipotokea wanafunzi wake alimwita Petro mara tatu akimuuliza Petro, Petro wa Simoni wa Yohana, unanipenda? Petro anasema ndiyo Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Kile kiburi cha kusema kwamba mimi hapa, mimi hapa ilikuwa imekwisha kuondoka. Kwa njia hiyo Yesu akamuuliza Petro mara tatu, unanipenda? Petro akaitika ndiyo. Unanipenda Bwana, wewe wajua. Mara ya tatu maandiko yanasema kwamba Petro alihuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu. Ndugu yangu, katika maisha unayopitia, Mungu anahitaji akusogeze sehemu nyingine, lakini kwa sababu ndani yako kuna kiburi, ndiyo maana anaruhusu akushushe chini ili akuinue juu. Kama akikushusha chini, usikubali kuacha kiburi chako, usikubali kuacha hali yako ya kujiona kuwa bora. Mungu hatakuacha huko huko chini, lakini ukikubali kunyenyekeshwa, ukakubali kutengenezwa, ukatambua kwamba yote yatoka kwa Mungu, ndipo atakapokujalia mibaraka yake na nguvu ile inayotoka kwake itafanya kazi ndani yako. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa upendo, na kwa sababu upendo huo ndio maana anafanya kazi ya kuwaimarisha watu wale hawapendao. Kwa hiyo katika siku ya leo unapaswa kutambua ya kwamba Mungu anapokuvusha katika hatua moja na kukupeleka katika hatua nyingine ya juu, lazima hakunyenyekeshe chini, lazima hakuweke katika hali ya kunyenyekea, kwa sababu kabla mtu hajaanguka chini, kinachofuata ni kiburi, kinachotangulia ni kiburi. Kwa sababu kabla mtu hajaanguka chini, kinachotangulia ni kiburi. Kabla mtu hajaanguka chini, kinachotangulia ni kiburi na majivuno, kisha lija anguko. Hivyo ili Mungu hamuinue mtu kumtoa katika hali mbaya ampeleke katika viwango vingine vya juu, kinachotangulia ni unyenyekevu na kuona ya kwamba hauwezi na unawezeshwa na Mungu, ndipo anapokuinua na kukusogeza katika viwango vingine. Unaenda pamoja nami katika maandiko kusikia Biblia inavyosema. Ni Mithali sura ya 16 mstari wake wa 18. Hapo ndipo tunapoona kabla ya anguko kinachotangulia ni kiburi, na kabla Mungu hajakuinua kukutoa chini, kwanza inatangulia unyenyekevu. Na ndiyo maana Alimwongoza Musa akamtoa Misri, mahali ambapo alikuwa amelelewa kama mtoto wa mfalme, kama mrithi wa Farao. Mungu akamtoa hapo akampeleka huko machungani, nenda huko kachunge kondoo, ukanyenyekeshwe kwanza, ukafundishwe kujali, ukafundishwe kuwahurumia wasiokuwa na nguvu, ukafundishwe kuwabeba mkononi mwako wasioweza. Mungu akampeleka huko akachunga kondoo, akibeba vitoto vya kondoo, akiwatia na kuwatibu wale kondoo waliougua wakiwa machungani. Hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kumfanya Mungu kumfanya Musa afai kwa ajili ya kazi iliyokuwa mbele yake. Na ndiyo maana baada ya kufuzu kazi hiyo, Mungu alipomtokea kwenye kile kichaka, maandiko yanaonyesha ya kwamba Mungu akampatia Musa kazi ya kwenda kuokoa Waisraeli walipokuwa jangwani wakisafiri kuelekea Kanaani. Waisraeli walikuwa watu wasiokuwa na shukrani, wenye viburi, wenye majivuno, kama mbuzi wasioweza kujitosheleza hata kama wakipelekwa kwenye machunga ya aina gani. Na ndiyo maana wakati huo, kwa sababu Musa alikuwa amekwisha kufundishwa, alikuwa amekwisha kunyenyekezwa, alikuwa amekwisha kuelekezwa na kufundishwa inavyostahili. Kwa sababu hiyo, maandiko yanaonyesha ya kwamba Musa alipata nafasi njema ya kufundishwa, alipata nafasi njema ya kuongozwa na kuelekezwa katika hali inayostahili. Musa alikuwa tayari hata jina lake lifutwe kuondolewa kwenye kitabu cha uzima mbinguni, lakini Mungu asiwaangamize wale wana wa Israeli. Maana japo yeye hakuwa na kosa, lakini wao walikuwa wakimkosea Mungu mara kwa mara. Yeye alikuwa mstari wa mbele kuwaombea. Kwa nini Musa aliweza hayo yote? Ni kwa sababu kabla Mungu hajamkabidhi kazi, alifanya kazi ya kwanza ya kumnyenyekesha Musa, ya kumfanya kuwa mnyenyekevu, ya kumfanya Musa kuwa mpole na kuwa na uwezo wa kuchukuliana na wote. Hivyo ndivyo Mungu afanyavyo kazi katika maisha. Hivyo ndivyo Mungu afanyavyo kazi katika kila nafsi ambaye anahitaji kumuinua. Kabla ya kuinua, lazima akufanye wewe kuwa chini kwanza. Lazima akufanye kuwa mnyenyekevu, akujengee upole, akuwekee uvumilivu, akufanye kuwa mtu wa watu, mtu anayekubalika. Kwa njia hiyo, akikuinua basi anakuweka mahali ambapo anajua kwamba katika mibaraka yote, katika mafanikio yote utakayokuwa nayo, hautajiinua wala kujisifu wewe, bali utamrudishia sifa na shukrani yeye Mungu. Ni Mithali sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inaonyesha ya kwamba kabla ya anguko kinachotangulia ni kiburi, yaani maji ya kiburi hujaa ndani ya moyo, kama ilivyotokea kwa Petro. Kabla Petro hajaanguka, ndani yake kulitokea kiburi kwamba hawezi kumsaliti Mungu Kristo. Na kabla Petro hajaanza kuzama ndani ya maji, ndani yake kulitangulia kiburi. Akatoa macho yake kwa Kristo, akawaangalia walioshindwa, kama yule mwingine ambaye halikuwa na nafuu katika maisha yake. Alikuwa ameshaona njia ya kupita ili kufikia mafanikio yake, lakini kiburi kilipoingia, ghafla mambo yalibadilika na kila kitu kikapotea. Mara hiyo ni njia Mungu aliyoifanya kwa ajili ya kukunyenyekesha na kufanya wewe kuwa mtu wa maana. Anahitaji kukupeleka katika viwango vingine. Kwa hiyo unaposhushwa na kunyenyekeshwa, usijikute katika hali ya kukata tamaa. Mithali sura yake ya 16, maandiko yanasema hivi, 16 18. Nianzie mstari wa 17. Njia kuu ya unyenyekevu ni kujitenga na uovu, uhifadhi nafsi yake. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kiburi hutangulia maangamivu. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho ya kutakabari hutangulia maanguko. Kabla mtu hajafikia hatua ya kuanguka, kwanza kinachotangulia ni kujiinua. Lakini kabla mtu hajapotea, kabla mtu hajaangamia, kabla mtu hajafanywa kuwa sawa, kinachotangulia kwanza ni kiburi. Kwa hiyo unapaswa kuchukua tahadhari katika maisha yako. Chochote kile utakachokifanya, chochote kile utakachokipata, chochote kile kitakachokuwezesha wewe kufika katika njia iliyo sahihi, kufikia malengo na mafanikio yako. Ukiona umepata upenyo wa kupita ile kufikia mafanikio yako, ndugu, sikiliza, nyenyekesha moyo wako, mruhusu Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako. Lakini kama ukijiona kuwa bora kuwazidi wengine, kama ukijenga kiburi ndani yako, majivuno ya kitawala, ukajiona kuwa unastahili kuwazidi wale wengine, hakika upo karibu na anguko lako. Lakini ukijishusha chini, Mungu anapokushusha ni kwa sababu anahitaji kukuinua. Mungu anapokupatia moyo wa unyenyekevu ni kwa sababu anahitaji kukufanya wewe kuwa juu zaidi. Kwa hiyo jambo ninalokusihi kwa kuhitimisha, unapopitishwa katika changamoto na magumu, usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Usifikiri ya kwamba Mungu amekuacha na amekuacha peke yako. Badala yake unapaswa kuishi na kutambua ya kwamba Mungu anakutoa katika hatua moja na kupeleka katika hatua nyingine. Cha kufanya ni kukubali kunyenyekeshwa, ni kukubali kushushwa ili akuinue na akukweze kwa wakati wake. Maana Kristo aliwaambia wafuasi wake, wewe ni Mkristo, wewe ni mtu unayemjua Mungu. Yesu anasema na wewe kwamba maana kila hajikwezaye atashushwa na kila hajidilie atakwezwa. Elewa, kila anayejishusha hatainuliwa na kila anayejiinua atashushwa chini. Ndugu mtazamaji, natamani niseme na wewe kwa nguvu za uweza wa Mwenyezi. Natamani sauti hii uisikie kwa upendo, ikafanye kazi ndani ya moyo wako, ikufanye wewe kuondoa kiburi ndani. Na kama kuna nyakati uliwahi kuona jema, uliwahi kuona kwamba kuna nafasi ya kufikia mafanikio, lakini sasa mambo hayaeleweki, tafakari maji ya kiburi yaliyojaa ndani yako, Mungu anahitaji hayaondoe ili akufikisha katika viwango vya juu alivyopanga kwa ajili yako. Kwa hiyo mruhusu Mungu afanye kazi yake. Cha kufanya upitapo katika nyakati kama hizo ni kumwekea Mungu tumaini lako, ni kuwa na imani naye. Zaburi sura yake ya 37 ndo fungu letu la mwisho. Zaburi 37. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, ukae kimya mbele za Bwana, nawe humungoje kwa saburi katika njia, kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Mungu akutie nguvu, hakuwezeshe kuelewa majira ya kujiliwa kwako. Ukipita kwenye magumu, ukishushwa chini na Mungu, kubali kushushwa ili upate kuinuliwa tena. Kumbuka, kabla Mungu hajampatia Sulemani mali nyingi, Mungu alimuuliza Sulemani katika njozi, unataka nikufanyie nini? Unataka nikupe nini? Sema chochote nitakupa. Sulemani badala ya kuomba kitu ambacho leo hii watu wanakesha makanisani, watu wanakesha wapi, wakilia, wakiomboleza, wakitaka mali. Badala ya Sulemani kuomba mali, alichokiomba cha kwanza alimwambia Mungu, naomba unipe hekima, nipe na uwezo, nijue jinsi ya kuamua na kuondoka na kutawala watu hawa, nijue jinsi ya kuamua mtu na mtu. Sulemani aliomba hekima, na kwa kuomba hekima kwake Mungu akamzawadia na mali. Kwa hiyo mtazamaji wa channel hii, Mungu akuwezeshe ili ufanikiwe kuishi katika njia ya haki. Usikate tamaa unapopita kwenye magumu. Majaribu yakija, jikaze umtazame Kristo. Kama Petro wakati alipotambua ya kwamba uwezo wake si uwezo wa kutembea juu ya maji, sio haukuwa wa kwake, alinyosha mkono wa kusema kwamba Bwana niokoe. Ndipo Kristo aliposhika mkono wake na kumsaidia, wakati huu akiwa amekwisha kunyenyekeshwa. Nawe sasa nyosha mkono wako. Unaona unazama kwenye dhambi, madhambi mengi unazama ndani yake, unafanya mambo yafanyikiki, kila kitu kinakwenda vibaya. Sasa ni wakati wako wa kunyosha mkono ili Mungu akuwezeshe.
Nikutakie heri ya mwaka mpya 2026, ikawe mwaka wa baraka kwako, mwaka wenye nguvu, ukapae na kufika katika viwango vingine, na kwa neema ya Mungu akujalie uwezo wa kushinda yale yaliyokushinda mwaka uliopita. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amina.